Nilibahatika kuitwa NEMRI kwa sababu ya HIV. Nilibahatika kuitwa TACAIDS kwa sababu ya HIV. Hakuna taasisi inayojihusisha Zanzibar na hapa hawajanialika.
Wote wamekualika.
Wote wamenialika. Na hata kabla ya sheria ya dawa zetu kupita walinialika. Lakini sijaona mtu hata mmoja, msomi mmoja katika sehemu zote nilizobahatika kukutana nao aliotengeneza hoja kusema hapa Msigwa uko wrong. Sijaona. Na ndio maana tunajaribu wakati mwingine kusema, kwa mfano na ziara mwezi wa 6 au unaanza ziara ya kutembelea mikoani kumtafuta mtu ambaye hajapona, tuone kosa lilikuwa kwetu au lilikuwa kwake. Kwa sababu mimi siamini kama unatumia dawa vizuri uwe huponi. Ni kitu ambacho siamini. Siamini kabisa, na niko tayari wakati wote saa yoyote kutoa ushirikiano wote. Ila ukitumia kinyume na taratibu unaweza ukachelewa. Na bado ukinifuatilia nitatoa ufafanuzi tunavukaje hapo, kwa sababu hii kazi nimeifanya huu leo mwaka tunaanza nao huo utakuwa sasa wa 31 kama Mungu atajalia tutaumaliza. Kwa ni kitu nakijua nje ndani ndani nje. Kwa nafikiri nimeweza kujibu maswali yako yote. Kama nikupe nafasi la mwisho la nyongeza, kama hakuna nikutakie jioni njema.
Asante. Ninalo lingine ambalo nilianza kuyalenga yale yanayonihusu mimi moja kwa moja. Sasa nina moja ambalo linahusu upande wa serikali na ninyi watafiti, ambapo niliwahi kukusikia ukizungumzia na nimeona kilio chako kwamba hawa watu wa serikali hawa
Hapana, mimi nafikiri ngoja nikusaidie kitu kimoja.
Ngoja niende kwenye swali, ngoja niende kwenye swali.
Karibu.
Wewe unapofanya tiba kwa wagonjwa au ninyi mnaofanya tiba kwa wagonjwa, hivi kwa serikali huwa wao kwa nini hawafiki mahali sasa serikali yetu, iwe wizara ya afya ama iwe ipi, wakasema tuna hiki Tanzania. Sasa ili ifike hapo, maana kwa mfano wakifanya hivyo, mimi haya maswali nilikuwa nakuuliza nisingekuwa nauliza, maana serikali inasema kitu ambacho wameona. Kwa nini serikali sasa, ninyi mfanyeje serikali ipokee, watoe kauli wao, wapeni watu mwahudumie, alafu mwarudishie hawa watu wenu mliotuletea tumewahudumia, mlileta wana changamoto, tupeni watu 20, tupeni watu 30, wana changamoto ndio hawa hapa, mkashughulika nao halafu mkawapa. Maana nakumbuka uliwahi kusema wale watafiti, na ni kweli wanaopewa fedha nyingi za utafiti ni maprofesa, wamesoma nje, wamefanya nini, wana magari, wana vyumba, wamepewa kila aina ya uwezo wa kuendesha hizo shughuli zao, hawajakama up na kitu chochote walichokigundua, lakini wamekuja kwako au mlipokuwa na nini, wanataka uwape dawa zako waende wakafanye wao kule. Na mimi naamini wanaona pia hiyo haijakaa sawa. Kama wao wanakwenda kuwapa na mimi ndio nimetengeneza, walete hao unaoweza kuwapa niwape, alafu nikurudishie ukawachunguze hapo. Hiyo kwa nini mheshimiwa usibanane na serikali kwa hapo? Mimi naamini ukifanikiwa hapo utakuwa umesaidia wengi, na tunaweza tukawa na watu watakaojenga hoja bungeni kuona kwamba kwa nini tusiwaendeleze hawa, kwa nini tusimwendeleze huyu, kwa nini huyu mtu asifanyiwe hivi awe na kiwanda kikubwa. Haya mawazo ya kuleta watu wa nje waje wawekeze hapa yakaondoka. Haya watu ya kuwapa fedha zetu wajenge vitu hapa yakaondoka. Fedha zetu zikakuendeleza hapo zikatupa sisi faida. Maana huu ni unafuu mkubwa. Dawa hii kwa 280 ni hela nyingi sana kwa maisha ya Watanzania walio wengi, ni hela nyingi kwa watu waliodhurika, watu wanakosa hela ya kula kwa siku. Lakini tunapokuja kulinganisha na uhai ni hela kidogo. Kwa maana hiyo ingefaa sana wewe ukaboreshewa hali ya kwako ya uzalishaji, capacity ya kuzalisha. Sasa